Mchungaji Dr. Elionakimaro wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT amewasilisha mada ya mmomonyoko wa maadili katika kikao kazi cha maafisa utamaduni na maafisa maendeleo ya michezo Tanzania kinachofanyika leo Aprili 22, 2025 katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Naye Shehe wa wilaya ya Ilala Adam Mwenye Mbingu ametoa rai kwa jamii kuishi katika utamaduni wa asili ikiwemo kupata watoto ndani ya ndoa ili kujenga kizazi kilicho bora na chenye maadili. Hii ni News Update Media.
Mambo mawili. Kwanza, tumaini la dunia kwa sasa ni Afrika. Tumaini la dunia kwa sasa, kujua kwamba mtu anayejifahamu kwamba mimi ni mwanaume au mimi ni mwanamke, hilo tumaini la dunia liko Afrika. Lakini maadili na utu wa mtu na ubinadamu, tumaini la dunia liko Afrika. Kuna moja ya hotuba aliyotoa Papa akasema kwa sasa tumaini la dunia liko Afrika. Lakini pia tumaini la Afrika liko Tanzania. Tumaini la Afrika liko Tanzania. Tanzania ndiyo tumaini la Afrika. Nilipofika hapa tu niliona namna ambavyo ndugu zetu wa studio walikuwa wanatusaidia kutuonyesha picha za kina Samora Machel, Mwalimu Nyerere, kwa neema ya Mungu na kwa busara Mungu aliyomjalia mzee wetu, muasisi wa taifa letu, alisema statement hii, akasema Tanzania haiwezi kuwa nchi huru kama Afrika yote sio huru. Na mmeona hapa tangu mmeingia kwenye ukumbi picha zilizokuwa zinapita hapa, wamelelewa hapa kina Nelson Mandela, wamelelewa hapa wapigania uhuru wa Afrika, na wameonyesha, na ninashukuru sana wale ambao mmeonyesha, na Mheshimiwa katibu wa wizara, hizi habari za wapigania uhuru wa Afrika na namna walivyo struggle na wengine walimwaga damu. Kizazi cha sasa hivi ni moja ya maadili. Hizi picha na hizi habari na historia zao zinaweza zikatusaidia hata wale vijana tunapoingia kwenye siasa, tuone kwamba kuna watu walimwaga damu. Sio unapiga kelele tu, kuna watu walimwaga damu, kuna watu walitoa uhai, na hili linaweza likakusababisha ukaheshimu. Unaweza ukafikiri kama unataka kuleta mapinduzi makubwa sana, lakini kuna watu waliofanya kazi kubwa sana, na hawa watu walilelewa hapa Tanzania. Tanzania ndio mahali palikuwa pana vyuo vya siasa vya kusaidia uongozi na siasa bora Afrika nzima. Tanzania ndiko ambako tumelelea watu waliokwenda kuleta uhuru katika nchi zao. Kwa hiyo tumaini la Tanzania kwenye masuala, tumaini la Afrika kwenye masuala ya uongozi, demokrasia, uwezo wa kisiasa na uwezo wa kuongoza katika bara la Afrika ni Tanzania. Lakini Tanzania kwa sababu ya maadili tulionayo, na katika Afrika nzima mahali ambako pana amani ambayo tunasema ni amani ya mfano ni Tanzania. Hii inatokana na maadili ambayo tumeweza kuya maintain, lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunaendelea na hii amani lazima tuangalie maadili yetu. Na namaliza kwa kusema Tanzania ndiko mwanadamu wa kwanza kihistoria. Ukienda kugugo dunia nzima, ukitaka kwenda mahali ambako binadamu wa kwanza aliishi ni Tanzania jamani, si ndio Olduvai? Mahali ambako tunakwenda tuna historia, mahali ambako ustaarabu wa binadamu duniani ulianzia ni Tanzania. Tungejipigia makofi basi. Unajua kupenda, ninyi ndio watu wa utamaduni, ninyi ndio watu wa utamaduni. Hii ni nchi ambayo Mungu ameiheshimu. Kama mwanadamu wa kwanza aliishi hapa Tanzania, ni lazima tutumie nguvu kubwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika kupigana vita hii na kuhakikisha kwamba tunashinda. Na kimsingi ukitaka kujua Tanzania ndio mahali binadamu wa kwanza aliishi, hakuna nchi duniani, Mheshimiwa Mahiza, Mheshimiwa Katibu Mkuu na ninyi waheshimiwa mlioko hapo mmesafiri nchi mbalimbali, hakuna nchi duniani ambayo binadamu wote wanaweza wakala chakula na wakaenjoy zaidi ya Tanzania. Ukienda China utajiuliza ule nini? Ukienda India utajiuliza utakula kulaje, wale ambao tumesafiri. Ukienda Marekani halikadhalika, ukienda Uingereza, ukienda Israeli huko ambako tunaambiwa kuna asali na maziwa, ukienda Israeli nako unajiuliza utakula nini. Lakini waje wa Israeli, waje wa China, waje wa Arabu, waje wa Hindi, waje wa makabila yote dunia nzima, wakifika Tanzania watakula kisamvu, watakula chapati, watakula ugali, watakula vyakula vyetu. Ni vyakula vizuri na ni vyakula vyenye testi.
Kwa kuwa mwanadamu ni bidhaa inayohitajika, ili apatikane mwanadamu bora ni lazima uweke utaratibu wakati wa kumtafuta huyo mwanadamu. Na mwanadamu anatafutwaje? Hakuna njia iliyokuwa salama isipokuwa ni ndoa. Ukikosea kwenye kumtafuta mwenza, manake ndio unaanza kutuharibia jamii. Yuko mtafiti mmoja kupitia Qur'ani na Sunna alifanya utafiti, yeye mwishoni akatokea na maneno haya kwamba si kila mwanamume anafaa kuwa mume wa mtu na si kila mwanamke anafaa kuwa mke wa mtu. Anayefaa kuwa mume wa mtu, anayefaa kuwa mke wa mtu wana sifa, na huyu bwana ameziainisha hizi sifa. Upande wa mwanamume anayefaa kuitwa mume wa mtu ana sifa 6, na upande wa mwanamke anayefaa kuitwa mke wa mtu ana sifa 13. Kwa kuwa dakika zenyewe ni chache, nitataja huku tatu na huku tatu ili tuende sawa. Sifa ya kwanza ya mwanaume anayefaa kuwa mume wa mtu, ambaye baadaye ndiyo atatuletea zalisho lilokuwa zuri za kijana ambaye atakuwa na maadili mazuri. Sifa ya kwanza, an yakuna muwahidan lillah, anatakiwa awe mcha Mungu, mwenye hofu na Mungu. Yaani ukimpata mume ana hofu ya Mungu, huyo hawezi kuleta shida katika jamii. Mkewe amemdharau, mkewe amemkosea, mkewe amemletea ujeuri, jukumu la kumlisha huyu mke kwa mujibu wa dini ni la mume. Mke amefanya kosa kidogo, mume hawezi kuto kuacha pesa ya matumizi nyumbani. Ameudhiwa, amekerwa, lakini matumizi anaacha kama kawaida. Asiyejitambua haachi, na akiulizwa anasema utakula jeuri yako. Huyu angetusubiri, si mume bora. Lakini kama ana hofu ya Mungu atajua kabisa huyu ni mtoto wa watu, nimekabidhiwa, mambo yote yananihusu mimi, pamoja na udhaifu wake nitamchukua hivyo hivyo, atampa huduma zote anazostahili. Lakini sifa ya pili ya mwanaume bora ni ghaddu tarfi an baadhi zallat, inatakiwa ayafumbie macho baadhi ya makosa ya mkewe. Huyo ni mume bora. Si kila kosa analolifanya mkeo unampatiliza, unamwadhibu, hapana. Na sifa ya tatu na ya mwisho kwa leo, an yakuna aminan, inatakiwa mume bora awe muaminifu. Sisi katika dini huku tuna maandiko, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua mwenyewe namna alivyo. Kipimo cha uaminifu wako wewe mwenyewe, ukifika pale nyumbani jikague, hata simu yako unaiwekaje? Huwa unaiweka hivi ikiita ionekane au unaifudikiza? Ni kipimo cha uaminifu. Lakini